Waziri wa usalama nchini Profesa Kithure Kindiki ameagiza kufungwa kwa migodi ya Dabel eneo bunge la Moyale katika kaunti ya Marsabit kufuatia mapigano yaliyosababisha vifo vya watu 7. Kindiki katika gazeti rasmi la serikali ametangaza kufungwa kwa migodi 13 kwa muda wa siku 30, akiyataja maeneo hayo kuwa hatari. Gatete Njoroge anaarifu zaidi.
Siku 5 baada ya machafuko kutokea katika migodi eneo la Dabel, Moyale, kaunti ya Marsabit, na kusababisha vifo vya watu 7, Waziri Kithure Kindiki alizuru eneo hilo kutathmini hali, akiandamana na naibu inspekta jenerali Nur Gabo. Ni hapa ambapo Kindiki alitangaza uamuzi wa serikali.
Leo tumetangaza kufungwa kwa migodi ya Dabel, and it is going to be the same for any other place within the territory of Kenya which is harboring criminals.
Waziri Kindiki akisema maeneo hayo ni hatari kwa usalama na hakuna atakayeruhusiwa kufika bila kibali cha kamanda wa polisi kaunti ya Marsabit. Kindiki ameongeza kuwa maafisa wa upelelezi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na matukio yaliyopelekea maafa ya watu 7 wakiwemo raia wawili wa kigeni. Maafisa hao pia wanachunguza madai ya ubakaji na biashara haramu ya ulanguzi wa mihadarati katika migodi hiyo. Kindiki aliyezuru pia kaunti ya Isiolo amewaamrisha maafisa wakuu wa usalama eneo hilo kuzuru migodi eneo la Kom ambako zaidi ya watu 15,000 wakiwemo watoto 2,000 wamekita kambi.
Kuna watu wakora wamejificha huko. Nataka kuamrisha kamati ya usalama ya region siku ya Jumatatu iende pale Kom ifanye tathmini ya kiusalama ili kuhakikisha kwamba sehemu ile iko salama, na kama iko salama tutaifunga vile tumefunga kule Dabel.
Waziri wa usalama pia amewaagiza maafisa wa usalama kuendelea kukabiliana na wezi wa mifugo ambao wamekuwa kero kwa taifa, huku akisema wizara yake itapeleka magari maalum katika maeneo yote yaliyo na matatizo ya utovu wa usalama. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.